Idaruhusiwa kama wakambe watu bwana.
Raha ya wilaya hii ni gongo kubwa na high jump, mchezo unaendelea kule ya
Anamwendea vizuri, lakini huyo kumpata.
Watu wako vizuri sana, ndio watu wako vizuri tu, wewe mwenyewe wanakuja tushangilie ya kubwa sana.
Na ashachoka ule.
High jump hiyo ndo mixed relay 400
Hawa hapa ndo wamezungukwa hawa.
Awili amaliza.
Ya anamaliza.
Imeisha hiyo, mnaangalia nini tena?
Tupo katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi katika kuadhimisha miaka 57 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo waasisi wetu hayati Mzee Abedi Amani Karume ameweza kutukomboa na dhiki kubwa ya maisha tuliyokuwa nayo chini ya utawala wa mabedui ambao walitawala katika visiwa hivi vya Zanzibar. Leo tupo katika viwanja hivi vya Amani tukiwa katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 57 ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo timu za riadha mbalimbali zimeweza kuandaa ama timu za riadha zimeshiriki katika mashindani haya maalum ya Kombe la Mapinduzi yakiwa katika viwanja hivi vya Amani, ambapo timu mbalimbali zimekutana na kushindana katika mashindani haya. Timu na vilabu mbalimbali vimeshindana katika mashindani haya ambayo yamepangwa maksudi kwa dhamira ya kuyaenzi mapinduzi yetu. Mashindani haya yamejumuisha vilabu na timu mbalimbali kama vile KMKM, JKU, Magereza, Polisi pamoja na vilabu vingine mbalimbali. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani michezo inavyoshika hatamu katika visiwa vya Zanzibar. Hapa tunaye mmoja ya wachezaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi katika mchezo huu wa riadha, ataenda kutueleza jinsi alivyouona mchezo huu na jinsi ushiriki wao ulivyofanyika katika viwanja hivi vya Amani.
Kwa majina naitwa Jeni Maiga John, natokea timu ya JKU. Tupo kwenye mashindano ya Mapinduzi, tunajiandaa kwa mashindano ambayo tunataka kuyafanya. Ila tunashukuru Mungu tumefanya vizuri na bado tunaendelea na mashindano mengine ambayo yako mbele yetu.
Tumeona JKU ikipata ushindi wa pili katika mashindani haya. Ni kipi hasa kilichopelekea Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia mashindani haya ya Mapinduzi Cup kuweza kupata nafasi hiyo ya pili?
Kwa kweli ushindani ulikuwa mkubwa, lakini ndio hiyo nafasi tuliyoipata. Tunamwomba Mungu, ila tunazidi kuendelea kufanya mazoezi tuweze kupata nafasi ya kwanza katika mashindano mengine yanayokuja. Maana mashindano tulikuwa tunajiandaa, yani kama kuna nini,
Endelea.
kama kujipima tu haya mashindano.
Hapo mbeleni mmekabiliwa na mashindani mbalimbali kama ya klabu bingwa lakini ya Zanzibar, kama klabu bingwa ya Zanzibar, lakini pia na mashindano ya Olimpiki. Labda katika mashindani haya unazungumziaje?
Mashindano yanayokuja nazungumza, tutafanya mazoezi vizuri pia katika mashindano ambayo tunajiandaa ya mwezi wa 4, tulikuwa na trial ya mashindano ya Japani. Naomba Mungu atusaidie tuweze kuingia na sia katika timu yetu ya JKU. Mimi na ushauri wangu ndio tu waje wenyewe waje washindane katika hii timu ya mchezo wa riadha, sio mgumu, wajitolee tu, sina mengi zaidi ya hayo.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni jinsi gani mchezaji huyu akieleza ni kwa kiasi gani mashindani haya yalivyofanyika na timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi imeweza kupata nafasi ya pili katika mashindani haya. Huyo ambaye ameweza kueleza ni kwa kiasi gani wameweza kushiriki katika mashindani haya ya Kombe la Mapinduzi, Mapinduzi Cup kwa Wa timu hizi za riadha, lakini pia tunaye kocha wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani ushiriki wao ulikuwa katika mashindani haya ya Mapinduzi Cup ambayo yamefanyika katika viwanja hivi vya Amani.
Kwa jina naitwa Makame Hassan Juma, ni kocha wa JKU au Jeshi la Kujenga Uchumi. Ushiriki wetu ulikuwa mzuri. Kiukweli wa mambo, timu yetu imeanza mazoezi miezi miwili iliyopita. Na kwa kuwa miezi miwili iliyopita tumeanza mazoezi na hali hii tuliofikia leo, basi mimi nasema tumefanya vizuri, kwa sababu wenzetu wana karibu mwaka mmoja na nusu wanafanya mazoezi. Sisi ni miezi miwili tu kutokana na pirika za kazi, lakini hata hivyo tumeweza kufanya vizuri, kwa sababu sijafanya hesabu vizuri, lakini mpaka sasa hivi tuna karibu medali za dhahabu 3. Tumefahamiana.
Tumeweza kuona mkichukua ushindi wa pili katika mashindani haya ya riadha ya Mapinduzi Cup. Labda nini hasa kilipelekea nyinyi kuweza kuchukua mpaka ushindi wa pili?
Mimi narejea tena, lengo sisi ni sio wa pili, lengo wa mwanzo. Lakini kwa kuwa kipindi kifupi tulichofanya mazoezi, wenzetu wana karibu mwaka mmoja na nusu mpaka miwili, ndio umetusumbua, lakini uwezo wa kuchukua wa mwanzo tunao, na naamini klabu bingwa tukiwa hai tutashinda wa mwanzo.
Timu sasa hivi zinajiandaa kuelekea katika mashindani ya Olympic na klabu bingwa ya hapa Zanzibar. Labda umejipangaje kwa mashindani haya yanayokuja makubwa tu?
Mashindano Olympic ni ya dunia ambayo tunategemea atafanyika miezi ya mbele hapo, na sisi mwezi wa 7. Lakini kwa upande wetu sisi tuna wachezaji ambao tumewapanga au tumejipanga, wana uwezo wa kuingia katika hizo rekodi za mashindano ya Olympic. Tusubiri tuone, lakini tumejipanga vizuri. Tuna wakimbiaji wa mbio ndefu ambao wako Arusha sasa hivi, wengine wapo hapa wanaendelea vizuri. Lakini pia tuna wakimbiaji wa mbio fupi, tunategemea si chini ya wachezaji 4 mpaka 5 watashiriki mashindano ya Olympic.
Tumeweza kuona kwamba dhana za baadhi ya watu wanahisi kwamba mchezo huu wa riadha ni mchezo mmoja mgumu sana kiasi ya kwamba hawahamasiki kuja katika michezo hii. Labda unalizungumziaje juu ya ugumu wa mchezo huu wa riadha?
Mimi nataka nizifute hizo zana zao za kuwa mchezo wa riadha ni mchezo mgumu. Mchezo wa riadha sio mchezo mgumu, isipokuwa wewe mwenyewe unatakiwa kujitolea. Mchezaji kama mchezaji unatakiwa kujitolea. Kama utakuwa unafanya mazoezi vizuri, basi katika riadha hakuna ugumu. Lakini kama hutaki kufanya mazoezi ndo pana ugumu. Ndio.
Michezo ni sehemu ya ajira, labda unalizungumziaje kuhusiana na suala la ajira na michezo?
Ndiyo sahihi kabisa, kwa michezo ni sehemu ya ajira, kwa sababu sehemu kubwa ya wachezaji wetu wametoka katika michezo na ndio wameajiriwa. Kwa hiyo ni sehemu ya ajira, lakini pia michezo ni afya, lakini pia michezo ni udugu. Ndiyo, zote ni faida za michezo hizi.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani timu hizi za riadha zilivyojiandaa na zinavyoshiriki katika mashindani mbalimbali. Tumeweza kumsikia kocha wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi alivyoelezea ni jinsi gani JKU ilivyojipanga hususan katika michezo hii ya riadha. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.